Na mabalozi wa Kenya walioko katika mataifa ya kigeni na manaibu wao wamejukumiwa kuimarisha mahusiano ya kibiashara kati ya Kenya na mataifa wanakohudumu. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema mabalozi hivi karibuni watahitajika kutia sahihi mkataba wa maelewano wa miaka 2 ambapo watajitolea kupendekeza bidhaa za taifa hili katika mataifa hayo na kuwasilisha ripoti kuhusu hali hiyo kila baada ya miezi 2.
Naibu Rais Rigathi Gachagua jana jioni alikutana na Wakenya wanaoishi nchini Italia katika hoteli moja mjini Rome. Ni hapa ambapo alisema jukumu kubwa zaidi la mabalozi wa humu nchini ughaibuni ni kuipendekeza Kenya kibiashara.
All these ambassadors are going to market Kenyan produce and discuss with the host country, with the business community, and get the best deal for our products.
Naibu Rais alisema mabalozi watatarajiwa kuwasilisha ripoti za kila mwezi kuhusu watu waliokutana nao katika juhudi za kupendekeza Kenya kibiashara na mikataba iliyoafikiwa.
At the level of the ambassador, and they'll be able to tell us every month. They will file a return to the PS, Ministry of Foreign Affairs, with a copy to my office and that of the President, telling us I attended this meeting with this group to market avocado. On 4th, I was with so to market this, and these are the results.
Gachagua pia alitoa wito kwa Wakenya wanaoishi nchini Italia kushirikiana kwa karibu na idara ya kushughulikia masuala ya Wakenya wanaoishi katika mataifa ya kigeni, akisema serikali inashughulikia mbinu za kulinda mali wanayowekeza hapa nchini ili kuwahimiza kutuma pesa zaidi humu nchini. Tilio Marco, Darubini.